Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapomtii Mungu anatii ombi lako. Somo linalotuongoza ni kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 mstari wa 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Siku moja mvulana mdogo alikuwa akijaribu kuinua jiwe zito sana, lakini hakuweza kulisogeza hata kidogo. Baba yake alipokuwa anapita alisimama akishuhudia jitihada za mwanaye. Hatimaye alimuuliza mwanaye, unatumia nguvu zako zote? Akiwa amekerwa, mvulana huyu alisema, ndiyo, natumia nguvu zangu zote. Hapana, hujazitumia, alisema baba kwa utulivu. Hujaomba nikusaidie kunyanyua. Mungu kasema omba nikupe, ni methali ya Kiswahili. Unapomtii Mungu anatii ombi lako. Mungu anapenda moyo mnyenyekevu unaomtii. Unapojaribu kunyanyua mazito na hujaweza kunyanyua, nyenyekea, muombe Mungu akusaidie. Bikira Maria alimpendeza Mungu kwa ubikira wake, lakini alimchukua mimba kwa unyenyekevu wake. Kumpendeza Mungu hakutoshi, nyenyekea, tenda yampendezayo na shika amri zake. Unapomtii Mungu anatii ombi lako. Kupendana sisi kwa sisi kunampendeza Mungu. Unapoomba bila kupata, zidisha upendo. Fikirie mwingine, mtendee mema mwingine, ombi lako litasikilizwa. Ukiomba kitu ili kukitumia kwa tamaa mbaya, ila alimpendezi Mungu. Tunasoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, namna gani tunamtii Mungu? Kila unachoomba kinawasaidiaje wengine? Hadithi juu ya mtoto aliyekuwa anainua jiwe inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tufanye yampendezayo Mungu na tutie amri zake. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapomtii Mungu anatii ombi lako. Unaweza kujipatia vitabu vyangu: Matatizo si tatizo, matatizo ni daraja, Mafanikio yote yana sababu, lisilowezekana linawezekana, Sura ya upendo ni sura ya msalaba. Andika jina lako vizuri volume 1, andika jina lako vizuri volume 2 katika maduka yafuatayo: duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba, duka la vitabu karibu na kanisa kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, Catholic Bookshop karibu na kanisa la St. Joseph kwenye container. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulimwenguni. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Magonjwa niponye,